Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Neema Ndepanya ambaye pia ni personal secretary wa Wema Sepetu, ambaye pia ni director kwenye movie ambayo tumeiona teaser yake leo, imechezwa Australia, imechezwa Bongo pia, na ni movie ambayo pengine kwa mwaka 2019 inaweza ikawa ni movie kubwa sana. Budget yake ni milioni mbili, mia mbili, milioni 200 zaidi ya.
Milioni 200, zaidi ya milioni 200. Zaidi ya.
Hongera kwanza kwa part of it.
Asante.
Wakati unapewa hii deal kwa mara ya kwanza kwamba tutaweka movie yetu Netflix, lakini tunataka wewe director kutokea Bongo, ulipokeaje?
Kwanza nilikuwa surprised kwa sababu ilikuwa kama opportunity fulani iliyotoka, sijui madirector wangapi walikuwa approached, lakini tuliambiwa tupeleke CV zetu pamoja na kazi ambazo tumefanya. Kama umedirect movie 5 6, unaona the best unapeleka. Kwa nikasubiri kwa 2 months, then yakaja majibu, nikaambiwa nimepata hiyo nafasi, nikaitwa for 4 weeks kwa ajili ya kuwa trained wa kudirect hapa hizo clip zao, kwa sababu haikuwa rahisi. Walivyoona wakaniambia pia nina mapungufu 1 2 3. Kwa hiyo mpaka ni direct hapa hizo clip zao natakiwa kuwa trained kwa wiki 4. So nilienda kule nikawa trained, baadaye nikarudi ndo nikaweza kudirect hizo clip.
Tuna madirector wengi sana. Kama kwa kuwa umechukuliwa wewe, that means tunaamini wewe you are the best. Kuna vitu gani ambavyo umejifunza kwenye training yao, yani ambavyo Bongo pengine hatuna?
Kikubwa kwanza, hawarahisishi kazi kwenye directing. Si tu kwa tunajua action cut, msanii kuwa hivi kuwa hivi, lakini it's more than directing. Ukiwa unamdirect msanii, una act kwanza kama mtu ambaye unamtrain awe kwenye hisia gani, sio tu unasema action, yani umepewa msanii then unaona kwamba huyu tayari msanii, unaamini ni msanii anaweza, ukamwambia kaa hapa action, tayari cut, toka haya, hiyo scene imeisha. Si pre-production ya kuangalia usoni bali ya TV, yani pre-production mtu anashutiwa kabisa, anaonekana kwenye hii scene ataonekana vipi, kama fit unampeleka pembeni, vitu ambavyo sisi hatuvizingatii kabisa. Nilikuwa surprised kwa mambo mengi sana, lakini directing sio, it's only, yani it's not only about kumuona msanii na kumwambia action and cut, no, ni vitu vingi sana. Kuna time una act kama mwalimu wa sanaa kabisa ukiwa kwenye directing. Kwa hiyo ni vitu vingi sana nimelearn
Na huu utakuwa ni mpunga mrefu sana umepokea pia.
kidogo.
Kidogo haiwezekani.
Pesa nyingi, yes, kwa tulivyozoea ni pesa nyingi.
Kama kwenye shilingi ngapi?
No, ni siri ya mtu hizi.
Yaani inazidi milioni 10.
Wewe tena unataka nitoe siri za kazi? No, ni pesa ambayo imenitosheleza. Yaani pesa ambayo sikuwahi kulipwa, in short sikuwahi kulipwa katika muda wote ambao nishawahi kudirect kazi za hapa. Kwanza ni kazi ndogo niliopewa kwa kusema labda nilikuwa karibu scenes 18. Kwa hiyo si tushazoea kudirect movie nzima. Nimepewa part of it, lakini nimelipwa zaidi ya ninavyolipwa hapa. Yeah.
Kizuri sana. Wema Sepetu yupo kwenye hii movie kwa sababu wewe ni director.
Kwa sababu mimi ni director? No, pia walimchagua wao. Mimi waliniambia tutakupa idadi ya wasanii tunaotaka wafanye. Kwa hiyo sijui walitumia vigezo gani, sijui. Niliambiwa tu atakuwa Wema, atakuwa auntie. Nikaulizwa tena, naulizwa, unamjua Wema Sepetu? I'm like, kwani hawa hawaoni connection zetu? Nikamwambia yes, namjua. Unamjua Auntie Ezekiel? Yes. Unamjua Stanley Msungu? Yes. Kwa hiyo hao ndo sisi tumewaselect. Kwa hiyo nilikuwa directed tu kwamba hawa ndo tutafanya nao kazi.
Na tukitoka hapo pia Wema yupo bado kwenye kifungo. Inakuwaje hii kwenye hii movie ambayo soon pengine inaweza ikatoka, labda hatuombei, lakini inaweza ikatoka bado yupo kwenye kifungo?
Atuombei kama ulivyosema. I think akimaliza hicho kitu chake cha 4 ambacho cha tatu ambacho anatakiwa kukamilisha, basi bodi watamfikiria. Hawako kwa ajili ya kuadhibu, wako kwa ajili ya kutuelimisha na kutupromote, lakini hawataki bodi ya filamu kuona tunaenda kinyume na maadili ya Tanzania. Kwa hiyo tulichokipata kwanza, adhabu ilikuwa ni haki yetu, tulikosea. Kwa hiyo wako right. Kwa hiyo tunasubiri, tunaamini watatufungulia tu. Yeah.
Tutoke kwenye movie kidogo, hem tumuongelee Wema kidogo.
Tumuongelee nini? Tuko kwenye cops.
Kidogo. Sasa si ndio yupo kwenye hii nini, movie inaitwa Cops Enemy.
Kwenye nini? Cops enemy.
Si yupo Wema?
Basi tumuongelee kwenye cops.
Haya sawa. Amepungua sana pia hata kwenye movie tunaona ni zile stress za nini au ndo vile kukata utumbo.
No, sio stress wala sio kitu kingine. Mbona hata yeye alisema ukiwa actress, yani ukiwa kwenye industry ya movie, hata mimi kama director pia sitaki kuwa na mwili kama huu.
Kwa sababu unatakiwa kumove hapa hapa uone vitu, sio ukae kiti tu action, no. Kuna time unatakiwa kumove. Kwa hiyo unatakiwa kuwa flexible, yani uwe na mwili fulani mdogo. Kwa hiyo alijua kwamba mimi ni msanii, huku ninakoenda natoka out of sheria zetu za kisanii. Kwa hiyo akaona anatakiwa kumaintain kufanya, mbona alikuwa pale Infinity about karibu sijui 6 months na Junior ndo trainer wake. Kwa hiyo kafuata masharti, kafanya gym hivyo, kala vizuri, kapungua.
Ni gym hiyo.
Yes.
Ya muda gani?
Lakini karibu ni 6 months, lakini sio peke yake, kwa sababu alikuwa anapewa special diet hivyo, kama mawazo labda yake binafsi, mimi sijui kama mawazo yamemkondesha.
Na labda pengine kukata utumbo.
No, no, kwa kweli big no. Yeah.
Kwa hiyo amepungua tu ni diet ile pamoja na mazoezi ambayo alikuwa anafanya.
Kwa sana. Na kwa sababu yuko kwenye kifungo kidogo tumekuwa wapole. Kwa hiyo bado tuna mikakati, lakini tunasubiri tuwe huru. Yeah.
Kazi zako mwenyewe?
Binafsi sasa hivi bado sijaamua kufanya kazi zangu binafsi.
Unaingia kwenye Netflix pale, manake jina lako linakuwa titled pale, ni kitu kikubwa. Na tunazidi kuombea hiyo 70% ambayo iko iwe 100 kabisa. Utakapoingia kule tunategemea utakuwa no more tena Tanzanian director, utakuwa ni international director. Na sasa hivi haujafikiria sasa kuwa na movie zako mwenyewe kama ama director, lakini nasimamia kazi hii hapa ambayo ni ya kwangu, whereby since I'm international inanizidia kunitengenezea CV.
Yeah, kwa sababu hicho kitu kwanza ni kikubwa, kwa sababu kama kweli tutafanikiwa hiyo 25% iliyobakia wao itakuwa ni CV kubwa sana kwangu. Kutoka pale sasa lazima hata kama ndio umeona umepata CV kubwa, huwezi kukurupuka kufanya kazi. Utajikuta umefanya kazi kubwa, umejikuta una CV kubwa, unakurupuka tu kufanya kazi za ovyo. Kutoka pale ndio itaniwia vigumu zaidi kuproduce movie zangu, kwa sababu nitatakiwa niende na kiwango cha movie yangu ya mwisho. Kwa hiyo itabidi niwe
Ndoto yako ni ipi? Kila director ana ndoto yake. Netflix pengine haikuwa ndoto yako. Ndoto yako ni ipi?
kwanza kikubwa nilishaona kwenye directing sijasoma, yani sijasoma, of course sijasoma, hakuna chuo cha directing hapa. Kidogo UD wameanza sasa hivi kutoa course. Kwa hiyo tumefanya kwa experience, na mimi sana sana nasoma sana online, sana nasoma online how to direct, lakini napenda physical pia. Kusoma online haitoshi, unatakiwa directing pia upate vitendo. Kwa hiyo ndoto yangu kubwa ni kujiendeleza kielimu kwenye directing. Yeah.
Natamani kuja kumdirect star gani wa nje?
Wa nje tusema Afrika au nje kabisa. Au
Afrika, nje ya Afrika, hata mastaa wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike.
na mtamani sana Genevieve afu na Majid.
Sawa. Chochote cha kuniambia, cha kumalizia?
Anawapenda, lakini pia nilikuwa naomba tu kwa hii movie ya Cops Enemy, kikubwa tunaomba sana support yenu sana, kwa sababu the way hii teaser itakavyotembea na the way pia wao wataona ni jinsi gani Watanzania tumeipokea na tunaitamani kuiona. Tumeona tu just teaser, lakini ili tuone full movie lazima kuwe na promotion kubwa, lazima pia watu wajue hiki kitu kweli watu wanatamani kukiona. Hata wao wakiona hivyo Netflix wanaona wow, tuingie full kwenye hii movie.
Done deal. Asante sana kwa time yako.
Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.